Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu nyumbani wangu na Kisugu Mikoi, tupige na story namna ambavyo ameona urejeo wa NBC Premier League ikiwa ni raundi ya 29 kukamilisha kingoni kabisa. Simba dhidi ya Ken Gold, lakini watani wake watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Tanzania Prison pale mkoani Mbeya. Niko na Kisugu hapa, maoni yake ni yapi, lakini pia kuhusiana na comment za mashabiki wenzake ambao jana zilitembea clip wakisema wana mechi mbili tu zilizobaki, kwa maana hawaitambui dabi ya Kariakoo, huku Young Africans wao wanasema mchezo upo na bodi ya ligi imethibitisha kwamba mchezo upo tarehe 25. Tuko na Mikoi hapa, nini maoni yake? Kisugu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Habari yako bwana Ali?
Salama kwema.
Kwema, wewe ndo hali mzuri?
Kuna uzee wako wa mnyama.
Yes, moja ya jezi bora kabisa ambazo Sunderland the only one aliamua kutengeneza kutuvalisha. Tunampongeza katika hilo na naamini umesikia kupitia CEO wa Simba na akaunti za Simba tayari tumeshapata mzabuni mwingine. Kwa kikubwa lazima nimpongeze katika kile ambacho alichokifanya. Lakini pia timu leo inacheza, asili ya watu wa Simba. Pindi endapo Simba inapocheza basi tunaamini kwamba kuvaa jezi ni utambulisho wa kuwajulisha kwamba Watanzania kwamba leo Simba wako uwanjani dhidi ya Ken Gold maeneo ya Tabora.
Kisugu, kuna story jana usiku ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mdhamini wenu M-Betting, kwamba story Simba na M-Betting mkataba umevunjika ama sio umeisha whatever. Story ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii na Simba muda si mrefu watahamia kwenye kampuni nyingine ya kubashiri. Hizo story uliziona, lakini nini neno lako wakati tulisikia mkataba wa miaka 5 na M-Betting walitoa zaidi ya bilioni 200 pa?
Ya, story nimeziona na mimi nimezisoma kupita kwenye mitandao, lakini sehemu moja tu, sisi kama Simba tuna vyombo vyetu vya kutoa taarifa za Simba namna ambavyo zilivyo. Kwa hiyo habari ya Simba ukitaka kupata ukweli na uhakika lazima uingie kwenye peji za Simba. Kwa hiyo mimi zile story naziacha tu kama kwenye story za mitandao. Naamini kwamba mdhamini wa Simba mpaka hivi sasa ni M-Bet, kwa hiyo siwezi kuzungumza chingine chochote zaidi ya hicho. La, kama kuna mabadiliko basi naamini kwamba uongozi wa klabu ya Simba utatoka hadharani kuwaeleza Watanzania hususan wana Simba kuambia kwamba mkataba wetu sisi na M-Bet utakuwa umefanyaje, umekwisha. Lakini hivi sasa mimi kama mshabiki wa Simba, kama influencer wa Simba, naamini kwamba M-Bet ndo mdhamini wa klabu ya Simba, tunaye na tunatamba naye.
Sawa, Kisugu, hapo hapo. Jana wakati mashabiki wa Simba wanaelekea mkoani Mbeya, mkoani Mbeya nafikiri Tabora, yes. Moja ya clip zilizoendea wanasema mechi zimebaki mbili tu wanazozitambua wao dhidi ya Ken Gold na Kagera Sugar ambao timu zote hizo tayari zimeshaaga safari ya ligi kuu. Kwako kipi maoni yako kwa baadhi ya mashabiki au baadhi ya kikundi cha mashabiki wa Simba kuanza kutengeneza pressure ya kwamba hawatambui mchezo wa tarehe 25 dabi ya Kariakoo?
Unajua Ali, kuna vitu lazima tuviweke wazi, tuzungumze ili mtu uweze kuwa huru. Haya mambo na mimi baada ya kuyasikia kupitia mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu na wafuasi wa Simba wakielekea kule Tabora, nami nimeziona. Lakini kuna baadhi ya watu wanawashtumu sana kwa nini wamezungumza vile. Lakini kitu ambacho ukitaka kuelewa wale mashabiki, kila namna ambavyo wanavyozungumza, lakini wanarejea kwenye barua ya Simba ambayo imetoka tarehe 10 na ya barua ya tarehe 12. Ile barua ya tarehe 12 kuna maelezo ambayo yaliyoelezwa ndani ya barua ambayo wanawapelekea wana Simba kutembea na yale maelezo ambayo yako ndani ya barua. Leo ukienda kuwashtumu wale, ukienda kuonyeshea vidole wale, utakuwa unawaonea. Watu wa Simba, wanachama wa Simba ni weredi, na moja katika kuumbwa kwao katika dunia, mapenzi yao katika mpira ni kuwatii mamlaka, kwa maana ya kuwatii viongozi wa Simba waliokuwa madarakani. Barua ya Simba ya tarehe 12 ambayo barua ile ililenga kuelekea mchezo wetu na Dar es Salaam Young Africans wa tarehe 15. Yawezekana Simba kuna harufu walinusa namna ambavyo ile mechi inakwenda kuhairishwa. Management ya Simba kupitia bodi ya klabu ya Simba wakaweka taarifa ya Simba kupitia kwenye peji za Simba. Moja ya maelezo ya ile peji, ukisoma maelezo ya ile barua inasema endapo ikitokea mabadiliko yoyote ya mchezo wa tarehe 15, klabu ya Simba haitahusika tena na mchezo wa namba 184.
Yale maelezo yametolewa na Simba. Wewe unategemea wana Simba waishi vipi? Ili maelezo yale yafe, maana yake lazima yaje maelezo mengine. Kwa hiyo mimi nimeona, lakini katika utambuzi wangu nimejua kitu ambacho wanaosafiria mashabiki wa Simba na ile barua ambayo ya Simba waliotoa tarehe 12.
Wewe unaamini mechi tarehe 25 ipo?
Ndege wanaofanana wanaruka bawa moja.
Kwa mtambui mechi ya tarehe 25.
Unasema wewe, nilichozungumza mimi, ndege wanaofanana huwa wanaruka kwa bawa moja.
Kwa uongozi wa Simba utambui mechi ya tarehe 25. Kwa mujibu wa barua.
Hayo sasa mimi nafikiri viongozi wa Simba ndio na mamlaka kwenda kujibu hapo.
Kwa mujibu wa barua. Hapo kwa mujibu ya barua
Nimesema hivi, mimi sitaweza kuwajibia kwa sababu ndani ya ile barua hakuna maelezo kwamba sisi hatutambui mechi ya tarehe 25.
ipo. Kwa maelezo uliyosema
Ndani ya ile barua hakuna neno haitacheza, hatutahusika kwa namna yoyote na mchezo nambari 184.
hatutacheza mchezo wote.
Guys, football. Utakacholima ndicho ambacho utakachovuna. Utakachopanda ndicho ambacho kitakachoota. Hapa tulipofikia si pazuri, lakini moja waliosababisha tufike hapa, baadhi ya waandishi wa habari hamtaki kuwa ukweli katika mpira nchini.
Waandishi habari wamefanya.
Leo nyinyi waandishi wa habari, baadhi yenu ndio mnakwenda kutengeneza propaganda zilizopelekea mchezo wetu, mchezo nambari 184 usifanyike mpaka hii leo.
Sisi au nyinyi baada ya kuzuiliwa.
Nyinyi baada ya Simba baada ya kuzuiliwa, mwandishi gani wa habari wewe unamjua alikuja na fact juu ya ule mchezo sababu ya kuzuiliwa? Yupo? Matokeo yake mnakaa kwenye media mnazungumza mpira umekombolewa kwa sababu tu Mguto kajiuzuru, kwa sababu tu Kasongo kasimamishwa, si ndio? 1965, 65 ligi inaanza. Leo tunazungumza 2024 ligi imefika. Maana yake nataka kuniambia mpira umekombolewa juzi, si ndio? Leo kwa mujibu wa takwimu za wenye mpira, hapa tuelewane vizuri. Kwa mujibu wa takwimu za wenye mpira, sio takwimu za Kisugu wala sio takwimu za mshabiki wa Yanga Hans Rafael. Nisikilize vizuri wewe.
Kwa Sarafa ya shabiki wa Yanga.
Wenye mpira wao wanasema vitu viwili. Kwanza, tuna ligi bora. Wamesema au kusema? Cha pili, wanasema ligi yetu nambari ya ngapi kwa ubora katika bara la Afrika?
Ya nne.
Kwenye nchi 54 toa 4. Leo mnakaa kwenye mic mnaambia watu mpira umekombolewa juzi kwa sababu tu ya kujiuzuru nani Mguto. Si ndio? Niwape story vijana nyinyi. Mkipewa nafasi kuzungumza kwenye hizi maiki, jueni jamii inakwenda kuwafanyaje? Kuwasikiliza. Jamii inategemea wanaweza kupata kitu kupitia kwenu, lakini baadhi yenu waandishi wa habari na wachambuzi ndio mmekuwa vioo kwenda kuharibu jamii ya Kitanzania. Leo hii mimi natangaza rasmi kupitia nyinyi Global, nahitaji mdahalo. Mimi nahitaji mdahalo na Ansi, mimi tukazungumzie football, alafu anaambie na nipe ushahidi kwamba mpira umekombolewa juzi kwa sababu tu ya kujiuzuru Mguto.
Si maoni yake.
Kila oni tulikubali. Siku akija na maoni akisema Watanzania tunatembea kichwa chini miguu juu, tukubali kwa sababu maoni yake. Hali sikilizeni nikwambieni. Mheshimiwa Karia huyu Anachukua dhamana kuongoza mpira kwenye nchi. Hatuna hata kituo kimoja cha kulelea vipaji kwenye nchi. Leo hii tuna vituo viwili, Mnyanjani Tanga, Kisarawe tu Kigamboni. Nani anabisha? Nani anabisha? Nyinyi hamfanyi ukombozi wa mpira kwenye nchi hii. Nyinyi mnakwenda kupambana kufanya ukombozi wa timu yenu.
Timu yao.
Oya umo kwani?
Timu gani?
Ya kina Mwajuma Ndala ndefu. Wallace Karia. Leo hii kwenye nchi 54, Ali Mzuri umethibitisha ligi yetu ni ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na kwa nini tumekuwa ligi yetu ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika? Ukiachia kucompete ya ushindani dakika 90, lakini kuna uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye nchi kwenye mpira ambao ukitafuta kwenye rekodi si vizuri, hakuna hata nchi tano ambazo wanaweza kutufanyaje kutufikia. Leo nenda kafanya research ndogo tu. Miaka 15 20 iliyopita Tanzania tuna uwezo wa kuwaleta wachezaji ambao wenye quality hivi sasa kwenye bara la Afrika ambao hivi sasa hivi wanakuja. Tunao. Tulikuwa nao. Lakini kwa nini wachezaji sasa hivi wanashawishika wanakuja kwenye ligi yetu wanacheza? Kwa sababu wanaamini wanakuja kwenye ligi iliyokuwa bora. Hivi vigari mlivyoagiziwa ndio vinatusumbua.
Gari wameagizwa na nani Kisugu?
Fadhila zinasumbua eh? Nimewaambia siku zote ndugu zangu ni nyinyi. Fadhila hizi zisiwanunue. Fadhila zikiwanunua mwisho mtaendelea kuwa watumwa. Mpeni heshima yake Baskaria. Mpeni heshima yake katibu mkuu Kidau. Kwa ubora na kazi kubwa na kazi nzuri unaifanya kwenye mpira wa nchi. Yawezekana umri wako kawa mdogo, lakini hata historia una, hata rekodi una. Hivi leo mimi nisaidie nyinyi waandishi wa habari, baadhi yenu, taratibu gani zinazotumika mpaka vyombo vya habari vinakwenda kupeni ajira? Nini wanaangalia?
Vyeti.
Eti
Si vyeti?
leo kwa sababu Kasongo anakwenda kukataa matakwa yenu ya kumlazimisha mwakani timu zenu mtu wenu adhamini timu nyingi, anakwenda kuyakataa, ndio mbaya, si ndio? Hafai. Tutasema yako mengi, tutasema. Nendeni mkaambie tunahitaji mdahalo. Twende tukadadavue kwa urefu mapana kwenye football ya nchi hii. Hii nchi mara ya mwisho tunaanza kucheza mashindano ya AFCON, lakini akina nani, akina Tenga 1982 83 kama nitakuwa niko sawa sawa. Baada ya kutoka katika hicho kipindi tunakwenda AFCON mara mbili mara tatu mfululizo, kipindi cha nani? Acha chuki bwa mdogo. Ali, acha fitna. Leo hii mnakaa kwa watu mnasema mpira umekombolewa kwa sababu iti amejiuzuru mzee Mguto. Kwa hiyo nataka kuaminisha dunia kwamba mzee Mguto ndo aliharibu taswira mpira nchi. Unachoamini, dabi za Simba na Yanga Wameanza kugoma kipindi cha Karia. Leo tumwite tufanye tathmini bwana mdogo yule. Timu gani iliyogoma mara nyingi kwenye dabi anajua? Yanga inaonewa bingwa mara tatu mfululizo. Yanga inaonewa inaongoza ligi. Uonevu unatoka wapi? Inasikitisha sana. Nendeni mkawaambie wanahabari tunahitaji kufanya mdahalo na reference hapa.
Sawa. Kisugu, story nyingine ni kuhusiana na kiti cha urais wa shirikisho. Tayari muda wa kuchukua fomu uko wazi na baadhi ya watu wameenda kuchukua na wengine wameshatangaza nia ya kwenda kuchukua. Uchaguzi utakuwa ni mwezi wa 8 tarehe 16 pale mkoani Tanga. Ali Mayai Tembele ni mmoja wa watu ambao anapewa matumaini makubwa kwenda kucompete, kumchallenge Rais Karia kwenye hiyo nafasi. Tumeona watu wengi wakionyesha matamanio yao kwa Mayai kuweza kuchukua hiyo nafasi, including rafiki yako Haji Sunday Manara, yeye tayari amekuwa sehemu ya kumpa promotion Ali Mayai kuchukua hiyo nafasi ya kuwa rais wa shirikisho, na mwenyewe amethibitisha Ali Mayai kwamba anaenda kuchukua fomu na kugombania nafasi ya urais wa shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF.
Rais bora huyu hapa.
Assalamu alaikum. President Wallace Karia, Rais wa Federation, lakini pia mwenyekiti, rais wa CECAFA, lakini pia mjumbe wa kamati ya utendaji,
Rais bora huyu. Mwenyekiti wa vilabu huyu barani Afrika anamtangaza rais bora Sheikh.
viongozi wote mliokuwa meza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa 19 wa TFF uliofanyika hapa Moshi.
Unasikiza vizuri haya maneno?
Nikushukuru mwenyeji,
Lakini siku anaruhusiwa kugombania.
No, unasikiliza vizuri haya maneno?
Nimesikia. Lakini muda wake umeisha.
lakini pia niwapongeze kwa mkutano ambao umetoa dira ya football ya taifa letu,
Ngoja, sawa. Huyu Engineer Hersi ana focus ya mtazamo, anasema umetoa dira.
makubwa ambayo President pamoja na ya
Sikiliza vizuri.
yamekuwa ni sababu kubwa ya maendeleo ya football kwenye taifa letu.
Hasi anapingana na huyu mheshimiwa rais huyu, mwenyekiti wa vilabu huyu.
Soka katika taifa hili tunajivunia sana uongozi wako Mheshimiwa Rais. Tunajivunia utendaji wako, tunajivunia uchapakazi wako, lakini pia nafasi yako kama mlezi wa mpira katika taifa letu.
Sikilize vizuri, alafu kuna maneno nitakupa.
Tunakupongeza sana sana.
Nani anapongezwa?
Karia,
Huyu anaongea maneno ni nani?
rais wa Yanga
Pia mwenyekiti?
wa vilabu barani Afrika.
Limeisha. Limeisha.
Tuzungumzie uchaguzi sasa. Nafasi ya Ali Mayai tumeona
Nafasi yoyote, hata mimi na nafasi ya kwenda kugombea, lakini rais ameshapatikana.
rais amepatikana vipi?
Mwenyekiti wa vilabu katika bara la Afrika sio mimi.
Hiyo ni clip ya muda mrefu.
Juzi Moshi
Ni clip ya muda mrefu
shehe, hii clip hata miezi 7 bado.
wakati Karia hapo ni rais wa CECAFA. Leo hii tunapozungumza Karia sio rais wa CECAFA.
Sawa, hapa kazungumziwa, kapongezwa kwa kusimamia soka la Afrika Mashariki au la Tanzania.
Ya Tanzania.
Rais wa Tanzania sasa hivi nani anaomiliki soka?
Karia.
Wacha wachukue fomu, tutakutana kwenye box.
Tunakwenda sasa kwenye uchaguzi.
Wacha wachukue fomu, ni haki ya mtu ya msingi. Lakini moja ya watu ambao wamepewa pongezi kwa kazi nzuri na kutengeneza soka kwenye nchini Wallace Karia.
Sawa.
Na majanti ya football katika nchi, maana yake unaizungumzia Simba, unaizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Wao kwa ridhaa yao walishampitisha. Tena kibaya zaidi walipeleka mpaka maoni kwa kamati ya utendaji kwamba fomu itoke moja. Kwa nini walishawishika? Kwa sababu wanaojua ubora wa Wallace Karia. Kuchukua mtu fomu ni haki yake ya msingi.
Kwa Ali Mayai yuko ana haki ya msingi kuchukua fomu.
Kama taratibu zinamruhusu, ana haki ya kuchukua. Tunakutana kwenye box.
Unaamini uchaguzi unaweza kwenda ukawa mgumu kwa namna unavyouona?
Labda sehemu nyingine sio upande wa rais. Watanzania hususan wajumbe wa kamati ya utendaji, wapiga kura, wanajua soka letu lilipotoka na soka letu lilipofika. Waswahili wanasema siku zote mwenye macho haambiwi Tazama yaliyofanyika kwenye mpira wetu, watu wanajua. Leo hii, jana mimi nilikuwepo uwanja wa Chamazi Complex. Nimekwenda kushuhudia mashindano ya CECAFA, national team ya Tanzania. Tumekwenda kupiga national team ya Burundi. Kilichonifurahisha ukiachia performance ya kwenye pitch, lakini Watanzania namna ambavyo sasa hivi wanakubali msingi bora uliotengenezwa kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo wajumbe wa kamati ya utendaji wanajua. Leo hata ukimtaja huyu ambaye nyinyi mlimzungumzia kwenda kuchukua fomu, ukimpa maiki anajua kazi kubwa na kazi nzuri iliyofanywa na mheshimiwa nani? Karia Ali wakati wa kampeni bado. Anataka kuchukua fomu achukue. Tukutane tarehe 28 mwezi wa 8 Tanga. Mwamba nitakuwepo.
Wewe unaenda kama nani?
Mdau wa soka.
Kule kuna uchaguzi, wanatakiwa wajumbe.
Mdau wa soka.
Wajumbe wa kupiga kura ndio wanatakiwa.
Nasema hivi, mdau wa soka.
Unaenda kuharibu uchaguzi.
Mdau wa soka.
Anahusikaje kwenye uchaguzi?
Kwani upendi mimi niwepo?
Unahusikaje kwenye uchaguzi?
Upendi wewe mimi niwepo?
Unahusikaje sasa kwenye uchaguzi?
Basi kama hutaki shaka mimi nitabaki Mbagala kimango lile. Lakini mimi nakwenda kama mdau wa soka. Lakini lazima niseme ukweli. Tumpongeze sana Mheshimiwa Karia. Tumpongeze sana Mheshimiwa Wilfred Kidao. Almas Kasongo, Asmani Nyamlani, mzee wetu Mguto amefanikiwa kwenye mpira wetu. Tunahitaji sasa kutoka kwenye nafasi ya 4 kwenda kwenye nafasi ya kwanza au ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Na inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwekezaji mkubwa uliofanywa katika mpira wetu tutakwenda kufanikiwa. Tuwapongeze sana wawekezaji, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Akina Yusuf Bakhresa wamefanya uwekezaji mkubwa katika mpira huu wetu. Lakini nini ambacho kilichowavutia akina Bakhresa kuja kuwekeza katika mpira? Sera, taratibu zilizopo, umoja uliokuwepo, wameweka misingi iliyokuwa bora kiasi kwamba kila mmoja anajua pale nikienda kuweka pesa zangu na kwenda kuwekeza katika sehemu salama.
Unaamini Young Africans wamefanikiwa
Katika lipi?
kwenye matakwa yao kwenye madai yao iliyowapeleka kwenye shirikisho?
Yes, kwenye dhuluma naamini kwamba amefanikiwa kwa sababu kuna batili na kuna haki. Mtu wa batili pia akijificha na watu anasema amefanikiwa.
Kwa Yanga wamefanikiwa.
Kwenye batili amefanikiwa.
Kwa nini unasema kwenye bati wamefanikiwa?
Yes. Kwani mwizi watoto wake wakila amefanikiwa kufanikiwa? Mwizi akishaiba mjini watoto wake wakala wakashiba, swali atakuwa mwizi amefanikiwa hajafanikiwa?
Fanikiwa.
Ndio unasema batili imefanikiwa.
Kwa hiyo tusubiri fainali tarehe 25.
Inshallah.
Kwa Yanga mwaka huu watakuwa na fainali tatu, si ndio?
Hata akiwa nazo 7 8 ni haki yake kucheza.
Fainali 4.
Hata akiwa na 8 ni haki yake kucheza Sheikh.
Unaona treble ya Yanga msimu huu?
Sioni kwa sababu moja katika klabu ambazo katika huu msimu wa 24 25 haijafanikiwa ni Dar es Salaam Young Africans, hususan katika swala lake la usajili. Na ili waandishi hamtaki kusema hawakufanikiwa. Leo tuangalie dirisha dogo la usajili ambalo lilopita, Dar es Salaam Young Africans wameleta watu zaidi ya 4. Yupi mchezaji ambaye unaweza kusema Yanga wamefanikiwa, wamesaidia Yanga kwa kiasi kikubwa? Yupi?